Mtazamaji, wenyeji wa Busibwabo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wamepokea ufadhili wa dawa ya kutibu wenyeji ambao wanakumbwa na matatizo ama wanaoumwa na mbwa katika eneo hilo. Silas Mandu alisoma taarifa yake mwanahabari wetu Robert Malala.
Hii ni baada ya zahanati ya Busibwabo kupokea madawa hayo yakiwemo ya kutibu kichaa cha mbwa, kupunguza shinikizo la damu, miongoni mwa mengine kutoka kwa kiwanda cha sukari cha Busia. Kulingana na msimamizi wa zahanati hiyo Bi Pamela Akoyo, kwa muda mrefu zahanati hiyo imekuwa ikikosa madawa hayo na kulazimu wagonjwa kusafiri mwendo mrefu kutafuta madawa hayo, na kwa sasa wamepata nafuu.
Kwa muda tumekuwa tukihangaika bila madawa, lakini waliona ni vyema ya kwamba waweze kuja kwa msaada yetu kwa kutuletea madawa. Hapa hivi wametuletea madawa ambayo itasaidia wagonjwa wetu. Kwa muda hatujakuwa na madawa na wagonjwa wetu wamekuwa wakiteseka sana, sababu hata Panadol haijakuwa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu nimejua kuanzia leo tutakuwa na madawa na wagonjwa wetu watafaidika. Hata nimeamini ya kwamba hata magonjwa kutoka mahospitali ya majirani pia watafaidika hapa hivi. Tumekuwa tukirifaa wagonjwa wetu wale ambao tuseme wameumwa na umbwa. Hatukukuwa na uwezo wa kukua na anti-rabies, na leo hii Busia Sugar Industry wametupatia anti-rabies ambayo itasaidia wagonjwa wetu wale ambao watakuwa wameumwa na umbwa.
Naibu afisa wa famasia katika kaunti ya Busia, Daktari Mbati Aluda, amesema kuwa eneo hilo limeshamiri visa vya wenyeji kuumwa na mbwa au nyoka, huku wakikosa madawa ya kuwasaidia, mbali na madawa hayo kuwa ya bei ghali. Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kupokea vifaa hivyo, Mbati amewahimiza wenyeji kukoma mienendo ya kupuuza kutafuta matibabu wanapoumwa na mbwa au nyoka, badala yake kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo.
We have so many dog bites, and the only way you can, and this is to the community, mtoto akiumwa na mbwa, don't accept that kind of thing. Mwenye mbwa anakuambia ati yangu nimechanja, because most of the time unapata after a time huyo mtoto ana develop that condition. So that's a problem in Matayos. And you will realize that 5 courses of anti-rabies is upwards to the tune of 10,000 shillings. So when you are talking about anti-rabies being given to a dispensary, that's an almighty issue. And we have to really thank the company. You've saved somebody's kid, you've saved somebody's life. So those cases are there.
Kulingana na afisa wa mawasiliano wa kiwanda hicho Steven Mula, wamechukua hatua hiyo kufuatia malalamishi kutoka kwa zahanati hiyo kuhusu uhaba wa madawa hayo, mbali na kusaidia kuokoa maisha ya wenyeji.
Zahanati nyingi nchini Kenya na hii ya Busibwabo ikiwa moja wao, huwa anakuwa na changamoto ya ukosefu wa madawa. Na sisi tukiwa baadhi ya wale watu ambao wanaishi katika jamii hii tumepitia changamoto kama hizo. Kwa hivyo wakati ambapo tulipata ombi kutoka katika wasimamizi wa zahanati kwamba wangependa tuwasaidie na madawa, tuliichukulia kwa makini kwamba ni mambo ambayo inafanyika na tuna jukumu kama Busia Sugar Industry Limited kusaidiana na jamii na zahanati kama hii ikiwa ni moja wao. Kwa hivyo tukachukua hatua na tukaweza kununua yale madawa kidogo ambayo tulikuwa tumeombwa tununue, tukijua kwamba itasaidia jamii ya Busibwabo, jamii ya Matayos na jamii ya Busia County kwa jumla, kwa sababu najua wagonjwa wengine wanatoka hata nje ya Matayos sub county, wengine wanatoka sub county jirani ya Nambale, wanakuja kutafuta matibabu. Dharia zaidi ya nusu milioni, shilingi nusu milioni, 500,000. Na haswa sisi hatutaangalia kiwango cha pesa ambayo tunatumia, tunaangalia ule msaada ambao tunapatia wananchi ambao wanaenda kunufaika na madawa haya.
Silas Mandu, Nyota TV.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Silas Mandu kwa kuisoma taarifa hiyo ambayo ilikamilishwa na kushughulikiwa na mwanahabari wetu ambaye siku zote amekita kambi mjini Busia ama kaunti ya Busia, Robert Malala. Lililo na mwanzo siku zote mimi husema kwamba haikosi kuwa na mwisho. Kwa sasa saa 4 kamili majira ya Afrika ya Mashariki.